Ninapozungumza afya, nazungumzia kuanzia shambani, jikoni, mezani mpaka mlaji anavyokula. Tumekuwa tukila vyakula ambavyo yamkini hatuwezi kujua kama ni salama, lakini Dorkin Organic tunahakikisha chakula ni salama kwa sababu tunaanzia kwenye mbegu za asili, udongo, maji na kuhakikisha kwamba chakula kile kinazalishwa kikiwa hai. Nichukue fursa hii kusema kwamba magonjwa yamekuwa mengi sana. Mimi ni mdau wa afya, napita kwenye vitengo mbalimbali, tunafanya kazi na Muhimbili hospitali, Ocean Road, Kairuki hospitali. Ukipita wodini kule kuna changamoto kubwa, watoto wadogo wana kisukari, wana presha, wana saratani. Haya magonjwa hayajatoka mbinguni wala hayajatoka mbali, yametoka kwenye mifumo ya vyakula tunavyokula. Sasa basi, nini kifanyike? Dorkin Organic tunahakikisha kwamba chakula anachokula mlaji lazima kiwe chakula hai. Na Dorkin Organic, ndugu mgeni rasmi, tumejitahidi sana. Januari 5 mwaka huu tulifungua mgahawa wa vyakula vya asili pale Gongo la Mboto jeshini, mgeni rasmi akiwa ni mganga mkuu wa hospitali ya rufaa Amana. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba tuko tayari kuhudumia jamii kwa mazingira yoyote. Hata leo tumekuja vizuri, tumejipanga vizuri kuwapa uji wa maajabu baadhi ya watoto wale waliofaulu vizuri. Division 1, nyosha mkono juu, wote mtapata uji wa maajabu pamoja na wazazi wenu. Ehe. Lakini pia walimu wote tunawaalika kunywa uji wa maajabu pamoja na meza kuu, na wale wanafunzi ambao ni serikali ya wanafunzi nao tutawakaribisha, tutawapa uji wa maajabu. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba hii jamii tunayoishi nayo basi isiishi na haya magonjwa ambayo yamekuwa ni magonjwa yasiyo maambukizi. Kisukari na presha pamoja na saratani ni wimbi kubwa sana kwa sasa hivi, lakini ukiangalia ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Leo hii unakuta mtoto anakuja shuleni, mzazi anampa shilingi 500 ya kwenda kula kitu chochote kidogo, lakini anavyokuja anakutana mazingira ya kuwekewa kwenye nylon, karatasi laini, mtoto ananyonya, anafyonza. Nataka niwaambie saratani ambazo zipo zinaanzishwa na vitu vidogo vidogo, sio vitu vikubwa, sio bomu la Hiroshima la Japani. Vibomu vidogo vidogo ambavyo hatuzingatii. Watoto mpo? Nataka niwape tahadhari, ni marufuku msikule vitu kwenye nailoni. Wangapi wamenielewa? Wale ndugu zangu wa wanawake wenzangu, wajasiriamali wenzangu, tunaofanya kweli biashara za mama ntilie, sikatai msifanye, lakini tunawamaliza watoto pole pole na hizo nailoni. Najua mtachukia, lakini hata mtoto wako yamkini anaweza akakuta yuko kwenye wimbi hilo. Tuanze kujifunza jinsi gani ya kutoka kwenye hicho kitu ambacho kimekuwa ni kitanzi kabisa, kuwapa watoto wetu miogo kwenye nailoni, alafu ina moto, anafyonza, anakula mchuzi wake na anameza vinailoni vile kidogo kidogo. Ya maajabu, ndugu mgeni rasmi, inafanya maajabu, ilifanya vizuri sana pale Mbeya rufaa wakati wa corona. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia kule kwenye chumba maalum, mgonjwa amekuwa hoi, akinywa baada ya nusu saa anaondolewa oksijeni, anapumua vizuri. Lakini hapa kuna unga wa ndizi kitarasa ambao umelipwa profesa, una homoni ya insulin tofauti na ndizi nyingine. Kwa hiyo nataka niseme Tanzania tumebarikiwa kuliko tunavyofikiri.
Naomba sana nichukue nafasi hii kumpongeza Profesa Dorcas kwa kupitia product yake ya Dorkin Organic ametupa elimu, na kama ulivyosema wewe, mimi siko mbali na wewe kabisa, na mimi lazima nitabisha hodi kwenye ofisi yake. Lakini nitoe wito, ndugu zangu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Ulongoni A, watu kama hawa kina Dorcas ni watu wa kuwashikilia sana. Sisi tunaokuwa na nyinyi ambao mko katikati na wale ambao tunaendelea, swala la lishe ni swala la msingi sana. Na mimi nitoe hoja hapa, Swala letu la lishe mashuleni, nitakuja mkuu wa shule pamoja na kamati zako, tutakaa na kumshirikisha Profesa Dorcas ili tuone tunaweza kuendaje. Lakini naomba nitoe maelekezo. Profesa Dorcas, naomba upeleke vipeperushi kwenye ofisi zote za serikali ya mtaa kwenye kata yangu ya Gongo la Mboto hii, ili wananchi wetu wapate elimu hii na waweze kukuona moja kwa moja kwa ajili ya manufaa haya ya afya.
Kupata mada muhimu sana kutoka kwa Profesa Doki ambayo imekuwa ikisisitiza swala zima la lishe mashuleni. Swala la lishe mashuleni